Janga la ufukarishaji wa wananchi wa nchi hii kutokana na kodi, michango, ushuru, tozo, vikokotoo na aina nyingine za wizi. Aina nyingine za wizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi nzima wanalalamika maisha magumu. Na sehemu ya maisha magumu, kama tungekuwa tunazungumza kwa namba, pengine 60% ya ugumu wa maisha unatokana na kodi, tozo, vikokotoo na unyang'anyi wa aina hiyo wa kutumia sheria. Nchi hii inakamua kila mtu. Utakamuliwa, uwe mkulima utanyonyolewa, uwe mfugaji watakuumiza, uwe mnunuzi wa bidhaa mjini Tabora au Kigoma, mahali pengine popote, unabebeshwa mzigo mkubwa wa kodi. Serikali hii haina huruma na mtu yeyote. TRA imekuwa adui namba moja wa wafanyabiashara nchi hii. Halmashauri za mitaa, za serikali za mitaa ni maadui wa wakulima na wafugaji. Ukifuga mifugo ni ya kwako ikiwa zizini kwako, ukiitoa tu ni ya kwao. Ukiwa mkulima ni hicho unachokilima ni cha kwako kikiwa shambani, ukivuna tu wewe unapeleka nyumbani au sokoni ni cha kwao. Kwa maskini kwa sababu ya huu utitiri wa kodi, michango na uchafu mwingine wa aina hii. Watu sio maskini kwa sababu Mungu ameumba wawe maskini. Watu ni maskini kwa sababu serikali inawafanya maskini. Na mamlaka ya kutoza kodi, naomba nirudie tena, mamlaka ya kutoza nyie kodi ni mamlaka ya Rais wa Jamhuri ya Muungano. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano anayeruhusu haya. Mwenye katiba na asome ibara ya 98 ya katiba yetu ya sasa. Hakuna jambo linalohusu kodi au fedha au kitu kingine cha aina hiyo linaloweza kujadiliwa bungeni mpaka rais atoe ridhaa yake na lipelekwe bungeni na waziri. Huu mzigo wa utitiri wa kodi na maisha magumu ni wa Samia Suluhu Hassan. Tunahitaji katiba mpya itulinde, iseme serikali haiwezi ikatoza watu kodi kwa namna ambayo badala ya kupata maziwa watakamua damu. Sasa bei zikipungua, maisha yatakuwa afadhali. Janga la nne, Mheshimiwa Mwenyekiti, kipande cha hii reli inayojengwa kuelekea Mwanza kilomita 368, gharama za ujenzi zimeongezwa kiwiziwizi, kiupigaji pigaji kwa takriban shilingi bilioni 3 kwa kila kilomita moja. Dola milioni 1.6 kwa kila kilomita moja zimeongezwa kiwiziwizi. Jumla ya pesa iliyoongezwa kiwiziwizi ili ibiwe dola za Marekani milioni 484, shilingi za Tanzania trilioni 1 bilioni 100 na ushee. Wanyaturu wa kwetu wanasema na usaese. Kwenye kipande kinachoelekea Kigoma, kilomita 165 za kuelekea Kigoma, wameongeza cha juu kwa kila kilomita moja dola za Marekani milioni 1.3, shilingi za Tanzania zaidi ya bilioni 2.5 kwa kila kilomita moja, mara kilomita 165, shilingi za Tanzania bilioni 607. Kwa hiyo ukisikia ujenzi wa SGR kutoka Tabora kwenda Mwanza, kumbuka wametupiga, wametuibia shilingi trilioni 1 bilioni 100 na ushee. Ukisikia ujenzi wa SGR kuelekea Kigoma, ukiwa unashangilia, unakenua kenua, Kumbuka wameiba shilingi bilioni 607. Ukikumbuka hayo sasa piga kelele, piga shangilia, useme nani kama mama. Hiyo mwenyekiti, shilingi trilioni 1 bilioni 700 ni kwenye reli peke yake. Takupa mwenyekiti. Sasa kama kwenye reli peke yake ni trilioni 1 na bilioni 700, hatujazungumza kwenye barabara, hatujazungumza kwenye madaraja, hatujazungumza kwenye ndege, na mmesikia wananunua zingine. Simesikia? Hatujazungumza kwenye manunuzi ya aina nyingine. Nchi hii ni nchi yenye mfumo wa utawala ambao unatoa leseni ya wizi kwa wakubwa hao. Nahitaji katiba mpya itakayosema ukiwa rais ukaiba utashughulikiwa sawa na mwizi mwingine yeyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, janga la mwisho la tano, yako mengi lakini malizie haya la tano ili uje uzungumze na wanatabora. Tuna janga la demokrasia. Tuna janga la utawala mbovu. Yote haya ambayo nimeyasema, mzizi wake, msingi wake ni muundo mbovu wa utawala. Fikirieni wananchi wa Tabora, wote nyie, hakuna mtu hata mmoja miongoni mwenu aliyepiga kura ya kuchagua mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa halmashauri. Hakuna hata mmoja aliyepiga kura ya hawa watu. Na sio nyie peke yenu, ni Tanzania nzima. Tanzania nzima. Kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kata 872, asilimia 21 ya kata zote za nchi hii ambako wananchi hawakupiga kura hata moja ya kuchagua diwani kwa sababu walipitishwa bila kupingwa. Kwenye majimbo 264 ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya ubunge, majimbo 28, asilimia 11 ya majimbo yote wabunge hawakupigiwa kura hata moja kwa sababu wana CCM walipitishwa bila kupingwa. Jimbo la Misungwi Mwanza lenye kata 27 hawakupiga kura kabisa kwa sababu mgombea ubunge wa CCM na wagombea udiwani wa CCM walipita wote bila kupingwa. Kwenye urais mpaka leo ikiwaulizeni wananchi wa Tabora hapa, nani anayejua Magufuli na Samia walipata kura ngapi hapa? Hakuna anayeweza kujibu hilo swali. Samia mwenyewe hawezi kulijibu kwa sababu waliiba na kuiba na kuichafua mpaka wameshindwa hata kuchapisha matokeo. Kwa tuna rais ambaye hakuchaguliwa na mtu yeyote, ushahidi hakuna kwamba alichaguliwa, walitangazwa tu. Kuna wabunge ambao Magufuli mwenyewe alisema kama asingekuwa yeye na mapolisi wake na usalama wa taifa wake wasingechaguliwa. Tuna madiwani waliopitishwa hivyo hivyo, kama sio kupitishwa bila kupingwa, wamepitishwa kwa mitutu ya bunduki na mabomu ya polisi. Kwenye vijiji na mitaa ndio kabisa hakuna hata aliyehangaika kwenda kupiga kura. Hii ni crisis ya demokrasia. Hili ni janga la demokrasia. Ndio maana hakuna yeyote anayeweza kuwatetea wananchi. Hakuna yeyote. Rais anawabebesheni mizigo ya kodi, wabunge wanashangilia. Hakuna anayepiga kelele. Ukibanwa mahali popote huna mtetezi, kwa sababu mfumo wetu wa utawala umekaa kwa namna ambayo unaruhusu vitu kama hivi ambavyo nimevielezea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna maneno maneno unayafahamu, namna yafahamu wananchi.
Lakini nataka niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ambayo tunahitaji kuyatafakari kama taifa. Mwaka mmoja na miezi takriban 5 imebaki turudi kwenye uchaguzi wa vijiji. Tunaendaje? Tunaendaje? Utasimamiwa na nani uchaguzi huu? Utasimamiwa namna gani? Kwa sheria ipi? Imebaki miaka miwili na takriban miezi 5 twende kwenye uchaguzi mkuu. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata message na nimekutumia kutoka mojawapo wa mabalozi wa nchi wa kutoka nje walioko nchini hapa. Wanauliza, mwaka jana serikali iliomba msaada Umoja wa Mataifa UNDP. Serikali iliomba msaada itafutiwe wataalamu wa kuja kufanya uchunguzi wa mahitaji ya mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi. Walikuja watu kutoka Umoja wa Mataifa wakakaa muda mrefu hapa nchini wakishauriana na serikali na wadau juu ya mambo yanayohitajika ili twende kwenye uchaguzi ulio huru na wa haki mwakani na mwaka unaofuata. Jana wametumiwa ujumbe na serikali kwamba sasa serikali haitaomba tena msaada kutoka Umoja wa Mataifa kushughulikia masuala ya uchaguzi. Hawataomba msaada kutoka UNDP wakati wa kuandaa, wa kufanya maandalizi yote ya uchaguzi. NEC haitapokea msaada wowote na ZEC Zanzibar. Mara ya mwisho walifanya hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, 2019-20, Magufuli na tume yake ya uchaguzi walisema hatutaki msaada wa mtu yeyote, tunajiweza sisi, tutaendesha uchaguzi wetu sisi, tutaulipia sisi. Yaliyotokea ndio haya ambayo nimeyazungumza. Sasa hivi Samia anafanya maandalizi yale yale aliyofanya John Pombe Magufuli. Hataki jumuiya ya kimataifa waje kuchungulia chungulia mambo yao ya uchaguzi. Mnafikiria anapanga nini? Huyu ambaye hata kura zake hazijui, mnafikiria anatupangia neema gani? Na nimesema juzi Kigoma, tulivyokuwa Kigoma, sasa wanapanga, tulikuwa Mpanda, wanapanga idara ya usalama wa taifa itakuwa moja kwa moja kwenye mamlaka ya rais na itatulinda sisi tutakaojitokeza kugombea urais. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa unalindwa na usalama wa taifa au mimi. Sasa usalama wa taifa ambao ni jeshi binafsi, kwa mswada huu litakuwa jeshi binafsi la Samia Suluhu Hassan, mgombea huyu anayepamba nchi nzima kwa mabango. Mnafikiri tutegemee nini? Kwa hiyo nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza, tunahitaji kupambana, tunahitaji kulianzisha nchi nzima hii. Tumkabili Samia, tumwambie bila katiba mpya kabla ya uchaguzi mkuu hakitaeleweka. Tusipofanya hivyo, tukakubali kwenda kwenye uchaguzi kama ilivyokuwa 2020, 2019, na tunyamaze kimya milele. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu zungumza na wananchi wa Tabora.